Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diva the Boss kama ambavyo nimekuambia kwamba Diva the Boss bwana ameweza kuandika jumbe zake kama tano hivi, na mimi hizi jumbe bwana nitaenda kuzigawa part 1, part 3, part 2, part 4, part 5, unajua zile. Na hapa nimekwisha kukuletea part 1 Diva the Boss alichokiandika, na sasa hivi tuko kwenye part 2, na kikubwa ambacho anakizungumzia ni voices ambazo zimeweza kuvujishwa na Mange Kimambi, na huyu Diva the Boss anawajua watu ambao wamevujisha hizo voice ni wale ndugu zake na mume wake aliyekuwa mume wake. Sasa hivi tunasema hivyo kwa sababu tayari wameachana. Kwa hiyo wale ambao ni ndugu zake, marafiki wa mume wake ndo wameweza kuvujisha hizo voice. Kwa hapa anaeleza mambo mengi sana yaliyokuwa yanaendelea ndani ya nyumba yao. Anaeleza mambo mengi kwamba mume wake hakuwa amezungukwa na watu wazuri, cycle nzuri, lakini kila Diva the Boss alivyokuwa anajaribu kumweleza alikuwa anajibu matusi, kejeli, dharau. Yani kwa kifupi ni kwamba alikuwa hataki kushauriwa na Diva the Boss kuhusiana na watu wake, na inavyoonekana ni kwamba sijui alikuwa anaishi yote nyumba moja, kitu kama hicho. Diva the Boss amekuja na kusema kwamba hao waliovujisha voice note niliwapa mpaka hela ya chakula ambapo walikuwa hawana, na hela ya chakula niliwapa na vifaa kwamba niliwapa hela ya chakula pale ambapo walikuwa hawana hela ya chakula, niliwapa vifaa vyetu vya ndani, kitanda, masofa na mengine kuanzia maisha au waanzie maisha. To me that was love. To them na yanayoendelea tutamkomesha. Sasa wa kukomeshwa ni nani? Nililipia watu wanaopambana kuexpose mnavyoona vya sasa hivi huko mitandaoni. Baadhi niliwapa mpaka ada za watoto wao wa shule, chakula na nguo za kuwastiri. Nilikuwa ni mtu wa kupoteza nguo, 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 nguo za ndani na vitu vingi ndani tulipokuwa tunaishi. Nilimweleza muhusika hivi vitu si vya kuwa kwamba nilimweleza muhusika hivi vitu si kwa kuwa nilitaka awe mbali na watu wake, la hasha, hapana, ila nilitaka pia afahamu na kuona kwamba aina ya watu ambao anaishi nao, ili kwamba nilitaka aone na kufahamu aina ya watu ambao anaishi nao ili kuprotect maisha ya ndani na yeye pia kumfanya awe na saiko ya watu sahihi. Lakini majibu yake alikuwa ni dharau. Majibu yake yalikuwa yote ni ya kuwalinda. Abduli, huyo mume wake sasa, hana anayempenda, they both there for him to use him, for me they use my name and fame, kucheza na maisha yangu halisi. So huyu hapa Diva the Boss anasema kwa Abduli mume wake hana anayempenda, wale watu wote wako pale kumtumia yeye, na kwa upande wake wapo pale kutumia jina lake pamoja na umaarufu wake. Unaona bwana, anasema nimeshindwa kuwa mwanamke mimi, nimeshindwa kuwa mwanamke mimi. Anasema kwamba nilijinyima baadhi ya watu wake wa karibu wale wafurahi, lakini katika mtandao waliniwekea taswira ya mwanamke mchoyo asiyependa ndugu wa mume. Anasema kuna ndugu wa mume ambao mpaka dakika hii wako bega kwa bega na kuhakikisha kwamba I'm very safe. Hao ndo saiko sahihi kwamba hao ndo saiko sahihi ya watu wake ambao ye mwenyewe ameshawapa kisogo. Watu hawa hawajalala, hawajala kuhakikisha haya mambo yanaondoa fedheha ya mitandaoni. Mtu anazungumzia ushahe na ushalifu. Najua si ajabu, nina nguvu zaidi ya hivyo kwa kuona, kuhisi, kusikia na kujua kila kitakachotokea. Some of us, kwamba some of us naturally gifted from God. Nilifanya kila kitu mwanamke anatakiwa kufanya. Anasema mimi nilikuwa ni mwanamke na nusu kwenye nyumba. Nikiamka mapema nasafisha nyumba, napika, nafua kwa mikono yangu, napiga pasi na kumjali mume inavyotakiwa kujaliwa.
Lakini still sikuonekana nafanya kitu zaidi ya kupewa hata kwamba still sikuonekana nafanya kitu zaidi, sikupewa hata pole na still nili manage ku keep my career and the brand alive. Anasema hili ni somo nimejifunza binadamu yoyote yule, kwamba hili ni somo la kujifunza kwa binadamu yoyote yule, kwani hamuoni hata anayesemekana anataka au kuolewa au game ambayo inachezwa na watu hao hao wanaovujisha vitu kutaka jina pia na kutaka kumpa mtu kiki kwa kutumia jina la Diva the Boss. Nguvu ni nguvu, nguvu ni nguvu ya mwanamke mwenyewe, nguvu ya jina, ushawishi ili kujikuza, ili wafanye biashara zao. Hapa alichokiandika kidogo mwishoni kinachanganya. Anasema anaodhalilika hapa sio mimi. Anasema najaribu kushare hii story yangu ya maisha. Anasema this is my life, not games they play. Anasema won't accept. Hapa ndipo ulikuwa mwisho wa huu ujumbe wake wa kwanza. Unaona bwana, sasa hapa naona comments kidogo za watu ni nyingi. Yeye akaja akasema kwamba you are so dramatic. Anasema kama mwanamke hukutakiwa kufanya hivi vitu mitandaoni. Yakaja akasema ngoja nikushauri, mfano ungempa Mange Kimambi hii story au kaita Diva achafua, akaita Diva amechafua hali ya hewa au hewa ya Diva ya chafuka kwamba au hewa ya Diva yaichafua Mange au Mange na Diva wako hewani upigi hela. Anasema wacha tamaa. Wacha tamaa sasa, delini na hewa ya oksijeni tu. Okay, so hapa amejaribu kumwambia eti story akimpa Mange Kimambi wangepiga hela. Kwa sababu kwamba kunyamaza ilikuwa chaguo sahihi sana. Kupiga pasi, kufua, kupika ni majukumu ya mke kwa mila za Kiafrika, si jambo la uonevu wala si msaada wa kustiri malipo. Pia akaja akasema kwamba michapo imefika bei gani? Anasema kwamba tuongeze nguvu. Anasema kwamba ili ununue kitanda kwanza. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba usisahau kwamba ukamkana na Mungu wako kama Petro alivyomkana kwa kuhama dini yako. Anasema kwamba usihame dini yako kwa sababu ya mtu. Naona bwana, kwa sababu Diva the Boss aliweza kubadilisha dini yake.